Right, welcome back. Let's take you to a story that we had promised you earlier on in this bulletin, and it's about the dressing down given to Rift Valley leaders by Deputy President William Ruto, who dressed them down for criticizing the executive and acting as rebels in the Jubilee coalition. Speaking in Kericho, Ruto and the National Assembly leader Aden Duale dismissed such rebels as brokers being used by enemies of government.
The deputy president took the Jubilee rebels head on in Kericho, setting the pace for other Jubilee top leaders to slam Alfred Keter and others from the Rift who've been termed as rebels in the leading coalition.
Watu wengine ni wako na sura ya viongozi lakini ni mabroka. Walitusumbua wakati ya railway, wakatupigia makelele siku ya reli, wakati wamenunuliwa na mabroka wengine.
Akiambiwa kuna hoja kali bungeni, huyo mtu anaitwa Alfred Keter ni bubu, anaingia choo, anajificha. Ikifika Friday anakodishiwa ndege. Hata leo ule mtu alimkodishia ndege, sisi tunajua hana senti. Sasa mjiulize, hiyo ndege nani amekodisha? Alipewa project ya uongo ya railway ikazama.
The man in the eye of the storm, Nandi Hills legislator Alfred Keter, had just minutes earlier stirred the hornet's nest on the controversial motion to remove Devolution Cabinet Secretary Anne Waiguru. Waiguru is accused of unprocedurally removing Jasper Rugut from the National Youth Service, where he was the director.
And I want to ask the Deputy President, because the buck stops at him. He needs to stand firm and understand that the Kalenjin community, the Nandi community, are complaining because their son, who has worked hard over 30 years to build a career, cannot be spoiled by just a lady by the name Waiguru in one day. Then the next minute we have a Githinji in the name of restructuring.
Sasa wametoka hiyo reli, wamekuja ingine hapa ya transfer. Sasa mimi nauliza nyinyi, mtu akiambiwa toka hapa uende uendelee na kazi ya serikali mahali pale, iko makosa gani? Sasa inakuwa mjadala ya dunia hii yote. Hiyo maneno watu wawache, kila mtu afanye kazi yake.
A section of URP politicians from the Rift Valley have argued that the Jubilee government has given the Kalenjin community a raw deal when it comes to public appointments. But the deputy president dismissed such sentiments as misplaced, since Kalenjins are holding other lucrative appointments in the government.
Walianzia na Magut, Kanal Magut akiwa kule army, wakafuata na Tuimur akiwa kule polisi, wakafuata Shollei kule judiciary, wakatoa Chepsongol, Ambassador Chepsongol kutoka special programs. Sasa wamefika kwa Rugut. Nataka niwaeleze, wameharibia Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Na tumesema tutauliza naibu wa rais mwenyewe, Deputy President, atoke atuambie ni nini inaendelea kwa hii serikali.
Hakuna mtu nimetuma aende aongee kwa niaba yangu. Mimi ninaweza kujizungumzia mwenyewe. Those who talk to us from morning up to evening about their community and their religion and their region should give us a break.
Ruto assured Kericho Governor Professor Paul Chepkwony, who was recently kicked out by members of the county assembly, that the matter will be dealt with soberly to allow the county to focus on development. Now, Tino KTN, Weekend Prime.